Wengi wamedhani kwamba mtindo huu hatimaye umekabiliwa baada ya marufuku kutolewa na serikali yapata miezi 2 sasa kuhusiana na utumizi wa magari aina ya Probox zinazotajwa kukiuka sheria za barabarani sehemu tofauti nchini. Sababu zikiwa ni hizi. Taswira hii ikiendelea kutamausha wengi kuhusu jinsi usafiri unavyoendelea kuhatarisha maisha ya abiria. Mfano, katika ziara yetu maeneo ya Kisii kuelekea kaunti ya Migori, ni wazi kwamba wenyeji hapa hawana budi ila kuabiri magari haya. Yamelaumiwa kwa mwendo wa kasi na kuabiri kupita kiasi, lakini licha ya haya yote,
Probox pia ni gari. Hizi gari zinapendeka, although serikali haitaki. Kitu ya kwanza ambayo inafanya serikali haipendi, Probox ikitoka imetoka. Hata ukifuata nyuma huwezi ona.
Ni gari huwa watu wanapenda kwa sababu ya speed. Unajua Wakenya huwa wanatamani speed.
Ni chombo ambacho kinaendelea kutegemewa na wengi licha ya marufuku kutolewa na serikali katika juhudi za kukabiliana na ajali za mara kwa mara. Uchunguzi wetu ulibaini wazi kwamba maafisa wa trafiki eneo hili hushirikiana na abiria hao. Matumaini ya kuchukua hatua dhidi ya magari haya yakiendelea kufifia.
Before Probox ikuje, pia kulikuanga na ugaidi wa magari, si ni ukweli? Sasa tusilaumu Probox, tulaumu ugaidi.
Juhudi hizi za kukabiliana na magari ambayo yanakiuka sheria za barabarani zimeendelezwa hii leo katika kaunti ya Nakuru, ikiwa wazi kuwa sheria bado hazijatekelezwa.
Proboxes should not operate as PSVs, so we are going to crack down on them.
Daisy Opar, Citizen Nipashe.